Leo Januari 25, chuo cha King Rumanyika Training College kimefanya mahafali ya 7 na maadhimisho ya ualimu msingi msimu wa 2024 na 2025, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Hajjat Fatma Mwassa, na wakati akitoa neno lake
Leo ni mahafali ya 7. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa chuo kwa kuona umuhimu wa kunialika, na nikiri kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kujumuika katika mahafali ya chuo hiki cha King Rumanyika. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wahitimu wote 68 kwa kuhitimu katika stashahada ya ualimu, usimamizi wa hoteli, kozi ya uhazili, na kipekee niwapongeze sana wahitimu 19 mlioweza kushiriki mahafali haya. Hongereni sana. Kwa kweli hakuna furaha kwa mwanafunzi au mhitimu na hata kwa mzazi, ndugu jamaa na marafiki, kuona mhitimu anavaa joho, anapewa cheti na huku anasherehekea kwa furaha. Ni siku ya furaha sana kwa pande zote mbili, wahitimu na wazazi.
ametoa wito kwa wahitimu hao pindi warejeapo majumbani mwao basi wasikae na kubweteka kusubiri ajira za serikali, kwani wanazo fursa nyingi ikiwa ni pamoja na kujiajiri.
Soko la ajira halitoshi. Umesoma, umeongeza maarifa, si lazima ukaajiriwe kwa mshahara wa mwezi. Ikipatikana fursa, jiajiri, usonge mbele. Sasa hivi hata mitaala yenyewe imebadilishwa ili kuongeza idadi kubwa ya wanafunzi ambao wataweza kujiajiri wenyewe mara tu baada ya kuhitimu mafunzo yao. Kwa hiyo nanyi tunaomba usitoke hapa umehitimu basi ukashindwa hata kuanzisha darasa la tuition ili watoto wafaulu zaidi. Kwa hiyo maendeleo yanavyoendelea kwenda yanasababisha baadhi ya fani kuwa redundant, na kwa sababu hiyo usisubiri ajira ya ofisini, jiajiri.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Hajjat Fatma Mwassa amempongeza mkurugenzi wa chuo cha King Rumanyika ambaye pia ni mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba Mheshimiwa Gibson Godson kwa kuendelea kutoa ufadhili wa 50% kwa wanafunzi ambao wanatokea mazingira magumu na uhitaji maalum.
Nimesikia kuna wanafunzi wamefadhiliwa kwa 50%. Huu ni ukarimu wa kiwango kikubwa sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru mkurugenzi na wasaidizi wake, lakini tuna kila sababu ya kuwaombea dua, afya njema, uhai mrefu na riziki halali ziongezeke ili waendelee kusaidia wanafunzi wenye uhitaji.
Pia amempongeza mstahiki meya kwa kufuata miiko na maadili ya uongozi.
Nataka wadau mlioko humu mjifunze kitu, mpime kiwango cha uadilifu kinachofanywa na uongozi wa chuo hiki. Huyu ni mstahiki meya, anasubiri majibu ya kupata kiwanja hajayapata, na mkuu wa chuo anasema mkuu wa mkoa tusaidie kupata. Mnanielewa sijui? Ina maana mstahiki meya anataka mchakato wote ufuatwe na arudishiwe majibu, ama umepata au umekosa. Ingekuwa ni uongozi wa kibabe, kama sio Chama cha Mapinduzi, angesema andika hati hapo, nipe hicho kiwanja. Chama chetu oye! Mtuchague.
Aidha, amemwahidi mkurugenzi wa chuo cha King Rumanyika kumpatia kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa shule shikizi.
Sasa mimi niahidi hivi, sitaki kuahidi kile kiwanja kilichosemwa ile namba, kwa sababu nataka nifuatilie kitu kama ni cha private school au government school. Wakati mwingine inawezekana kikawa ni kwa ajili ya government school, ndio maana mkurugenzi anapata kigugumizi, kwa sababu wanaangalia ile population iliyoko pale. Kwa sasa ukiweka wewe shule shikizi, maanake wale watoto wanaosoma ile area watashindwa kupata nafasi ya kusoma. Lakini mimi nina wakurugenzi wawili, Tuna mkurugenzi wa manispaa na tuna mkurugenzi wa Bukoba vijijini, na huku kote tuna ardhi kubwa sana ya kutosha. Ninachokuhakikishia ni kukupatia kiwanja ujenge chuo chako vizuri na shule yako shikizi unayotaka kujenga.
Mimi ni Livinus Kaizirege na hii ni Stein TV.